Na kuna walinzi wa kumpa yeye hifadhi mpaka umri wake aliyopangiwa kuishi umalizike. Tena siku ya kuondoka hiyo haina ulinzi wala nini. Ikifika idha jaa ajaluhum la yastakhiruna minhu sa'atan wala yastakdimun, ajali yake ikifika hapo tena hakuna cha ulinzi wala chochote, hacheleweshewi hata dakika wala haongezewi wala hapunguziwi. Ajali yake muda wale wapangiwa kuishi ukimalizika, basi pale pale palipokuwa hapa ndo tamati, anabidi aondoke tu kwa ajali yoyote aliyopangiwa. Sababu ya kifo chake itamtokezea na atakufa tu. In kullu nafsin lamma alaiha hafiz, hakuna mtu yeyote ambaye yuko hivi bure bure tu ovyo ovyo huru kama anavyojiona, isipokuwa kila mtu kawekewa hafiz juu yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma amara ta'ala bin nadhari, halafu aya inayofuata tukiendelea na sura, amara ta'ala, ameamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Wanaoamrishwa ni sisi, Mungu ndo anaamrisha. Sasa wewe kama ukikubali hii amri alafu utekelezi hiari yako mwenyewe na ukikinai hii amri ya Mungu, unapaswa utekeleze agizo. Ndio alama ya imani. Muumini akiamrishwa hutekeleza, ndio tai. Akikatazwa hujizuilia, ndio taa hiyo. Muumini yote anapaswa awe mtiifu. Hakuna pahala ambapo panaonyesha alama ya imani ya mtu kama pale ambapo akipewa agizo basi kauli yake inakuwa sami'na wa ata'na, tumesikia Mola wetu na tutatii agizo hili. Kwa hiyo ukiamrishwa jambo unatakiwa ionekane unatekeleza agizo hilo, na ukikatazwa jambo inatakiwa kwako ionekane umewajibika kwa kukataa kutenda jambo lililokatazwa. Kwa hiyo baada ya kujulisha hayo kwa kiapo Mwenyezi Mungu, amara taala, ameamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu binadhari watafakuri fi khalqi linsan, kaamrisha mwanadamu afanye uchunguzi na halafu uchunguzi wake umpelekee azingatie umbile la mwanadamu. Mwanadamu kaumbwaje? Yani ile ni agizo, Allah anaagiza watu. Ukitaka kuona thamani ya Uislamu basi angalia maajabu ya Qur'ani kwenye amri za Mwenyezi Mungu au idhini kama hizi. Kuna dini nyingine waumini hawatakiwi kuhoji, wasikilize tu maneno ya wakubwa wa dini zao, wapo wanapelekwa shimoni. Lakini Uislamu ni dini inayotaka reasoning. Shoti ukinai, unayo haki ya kuuliza, kufanya utafiti, kuchunguza, halafu ukinai mwenyewe kwa hoja za kitaalamu, ujue hii habari ni kweli na hakuna sababu za kuipinga wewe mwenyewe. Tena baada ya hapo ukiamua, pamoja na kuwa nishafahamu kweli, lakini sikubali, hapo utakuwa wewe na Mola wako ndio mtakaomalizana, kwamba nimeshajua haya kweli ya Mungu, lakini mimi sitaki, sikubaliani nayo, nataka niende huko kunakostarehea dunia. Wote waliokufuru si kama hawamjui Mungu wala hawajafahamu maajabu yake, lakini wameona dunia ni mahala pazuri zaidi pa kuishi na hawawezi kuzikosa starehe za dunia hii. Kwa hiyo wao wakamwendekeza Mungu kwamba hichi haramu, hichi haramu, hichi sitaki, hichi sitaki. Watakuwa duniani wamebanwa sana, hawana uhuru, hawawezi kustarehe. Kwa hiyo ili wastarehe, wayakatae baadhi ya mambo ya Mungu ili wakidhi nafsi zao matamanio yake. Lakini wanajua kila kitu, maamuzi yao tu yamekuja, tunajua huu ndio ukweli, lakini hatupendi kukubaliana nao, tutakosa raha. Kwa hiyo watu walioumbwa binafsi hawapendi kuwa watumwa kwa Bwana wao aliyewaumba. Wameukana utumwa na wanakuwa wanapenda wajipe uhuru wenyewe, wajisikie wako huru duniani kufanya kila wanachopenda bila kutarajiwa na yoyote. Hata Mungu hana haki ya kuwahoji wala kuwaelekeza jambo, lakini ruksa amepewa kufanya experiments, research, observations. Ndio maana ya nadhar katika Qur'ani. Tuko pamoja? Hapo Mwenyezi Mungu kaapa na akatuthibitishia kwa kiapo kwa mambo yetu anayahifadhi na ndio atakayowatumia kutulipa. Halafu akampa huu uhuru, fursa binadamu afanye research. Falyanzuri linsanu, hebu na achunguze mwanadamu na afanye uchunguzi kwa kipaji chochote alichonacho, uwezo wake wowote wa kitaaluma, Uchunguzi, mimma khuliqa, kaumbwa kwa kitu gani? Wewe usiwaone watu tena wanaingia dipu katika maabara kutizama masala ya genetic engineering na mengineyo, wanatumia ruksa ya Mungu. Mungu kishatoa ruhusa, sio haramu kufanya hivyo. Kusoma mtu zoology, botany na mambo mengine akafanya research, Mungu kishaidhinisha mambo kama hayo kwenye Qur'an. Tena ziko idhini nyingi. Afalam yanzuru ila samai fawqahum, hawa watu wana nini? Hawachunguzi huko mbinguni juu yao. Unaona, limetumika neno lile lile, afala yanzuru, hivi hawachunguzi wanadamu, ila samai fawqahum, mbingu zilizoko juu yao. Kaifa banainaha, kuchunguza kitaalamu kujua kaifia ya umbile la mbingu. Hizi mbingu zimeumbwaje? Mbona ziko tu kwenye space, ziko angani, zimewekwawekwa vipi? Basi wataingia na ufundi wao na ujuzi wao mpaka wapate faida. Ni kwa sababu kadha kadha na kadha kadha za kimaumbile. Wanapata taaluma nyingi baada ya kuingia katika kazi ya kufanya uchunguzi. Alafu sasa wazungu bwana wamechukua idhini ya Mungu. Mungu katoa idhini, kakupeni vipaji, elimu na mko huru kiasi na nyenzo kaweka. Fanyeni uchunguzi, mtafute siri za kimaumbile ili mumjue muumbaji. Msione tu mambo yako yako na hiyo mkajiona tu tupo ndo sisi ndo sisi. Hebu chunguzeni hizi siri kwanza, ili zikupeni maarifa kumfahamu mwenyewe muumbaji. Yaani wewe kubwa ukiamka unajishtukia mwanamume, uchi wako unafanya kazi, basi wewe ukaona unakomoa wanawake tu, basi ndio mali yako hiyo, ndio umeishia hapo. Na bibia naye kubwa kajiona wewe mwanamke, bibia anapendeza, basi wewe tena adili na wanaume tu, basi ndio akili yako inaishia hapo tu wewe. Hebu fanya uchunguzi, uchunguzi ambao utakuza kipaji chako, maarifa yako yawe makubwa kumfahamu nani muumbaji. Halafu yeye ana restriction kaweka, sio kila kitu ujisikie uko huru kufanya unavyotaka wewe, na wewe kaweka matumizi, hichi tumia hivi, hichi tumia hivi, hichi sitaki utumie hivi. Ukishamfahamu ndio utakapoweza kwenda vizuri, lakini ruhusa katoa. Kwa hiyo fanyeni uchunguzi anga za juu. Mara nyingine utamkuta Mwenyezi Mungu anasema falyanzuru linsanu afala yanzuru. Katika sura Abasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyanzuru linsanu ila ta'amihi. Neno hili linadhari kalitumia mara nyingi. Mwanadamu hebu na akichunguze chakula chake. Na ukitafsiri falyanzuru linsanu, akitazama mwanadamu ila taamihi, chakula chake, hakuna mtu anayekula na akawa chakula chake hakioni, anakiona. Lakini falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu hebu na akichunguze chakula chake, hicho chakula anachokula, yani ili yeye awe hai, kaumbwa awe anakula chakula, anahitaji vinywaji, anapumua pumzi. Hebu na afanye uchunguzi, hivi vitu vinakwenda kwendaje na kwa nini viko hivi? Naam, watu wameingia kazini, wamefanya uchunguzi, halafu wakapata elimu nyingi ya tiba, kujua chakula bora, maradhi mengine na sababu zake, vipi kuyatibu. Baada ya kufanya watu uchunguzi, na ruhusa mwenyewe muumbaji katoa. Kwa hiyo falyanzuri linsanu ila taamihi, mwanadamu naangalie chakula chake, akichunguze chakula chake. Anna sababna almaa saba, sisi tumemwaga maji kwa mahesabu, maji hayo ya mvua yanayokuja kurutubisha ardhi, ikaruhusu mimea na miti mbalimbali kuota juu yake, ikazalisha miti hii chakula kwa ajili ya wanadamu. Taamu ni jina, general name. Aangalie kwa kuchunguza mwanadamu chakula chake, ni general name ya vyakula vyote vimetajwa kwa jina moja, taamu. Halafu akasema Mwenyezi Mungu, anna sababna almaa sabba, sisi ndio tuliomimina maji kwa makadirio. Hayakuja tu ya mambo ovyo ovyo, yako kwa utaalamu maalum yanafanyika. Thumma shaqaqna al-ardha shaqa, halafu tukaruhusu ardhi ipasuke mpasuko, kuruhusu mizizi michanga milaini iweze kupenya ndani ya ardhi iende mbali kutafuta chakula na uhai wa mti mzima. Faambatna, tukawa sisi ndio tunaotesha, fiha, katika hiyo ardhi inayopasuka tukaotesha humo ardhini haba. Sasa mwanzo Imetajwa taamu, vyakula. Hapa Mwenyezi Mungu akaanza kuweka classification ya vyakula. Faambatna fiha, tukaotesha kwenye ardhi hiyo haba, vyakula vya nafaka. Dunia nzima ukiwatajia nafaka wanaelewa, ndio chakula wamewekewa hicho. Wainaba, tukawaoteshea na katika ardhi hiyo hiyo vyakula vya aina ya zabibu. Yote vyakula, lakini kataja nafaka, zabibu. Wazaituna wa nakhla, tukawekea au tukawaoteshea kwenye ardhi hiyo hiyo miti kama mizaituni na mitende. Wa hadaika ghulba, tukawaoteshea na miti tu ya maporini iliyofungamana. Maeneo mengine ni mapori yenye misitu, miti yake mikubwa mikubwa na inazaa matunda pori mbalimbali, mengineyo katika hayo ni chakula pia kwa wanadamu au ni dawa wanatumia kutengenezea dawa. Wa hadaika ghulba wa fakihatan, na tukawaoteshea matunda, wa aba na mboga mboga, wa aba na majani yanayoliwa na wanyama. Kwa hiyo kaotesha katika ardhi vyakula vya namna mbalimbali, lakini mwanzo kataja taami, alafu akaweka classification of food, namna mbalimbali, klasi mbalimbali za chakula cha mwanadamu, kwamba mwanadamu ili awe hai mwilini mwake mnahitajiwa virutubisho vya namna nyingi. Mnahitajiwa umo wanga, mnahitajiwa madini, mnahitajiwa mafuta, mnahitajiwa sukari, mnahitajiwa chumvi, mnahitajiwa kila kitu. Kwa hiyo vyote vinapatikana kwenye hizo klasi zilizotajwa hapo, ili mtu awe hai mzima, mwenye afya, kapendeza. Sasa fanyeni uchunguzi, mgundue siri iliyomo. Mtashajua hiyo siri, ama mtajua kwa hakika aliyeumba vitu hivi ana elimu ya kutosha. Mnaweza mkapata angalau ufahamu wa kumjua na mkamheshimu. Sio wewe unakula tu halafu jazaa yako ya kushakushiba tena ukamalizia kwenda kufanya maasia. Yaani ananuia mlo ambao anasema mkuati huu basi leo si chini ya vitatu namalizia. Matatizo haya si kama ilikuwa akili ya mtu. Kaweka idhini, ruhusa, mtu afanye uchunguzi ili umpelekee kusogeza maarifa yake ya kitaalamu, aweze kumjua Mola wake, awe na adabu na taa, ajue hapa kaja kwa madhumuni gani. Na hapa akaweka idhini kama hii Mwenyezi Mungu kwa kusema falyanzuru linsanu mimma khuliqa. Ajabu kabisa ya Qur'an. Hebu mwanadamu na achunguze, kwani kaumbwa kwa kitu gani kikubwa mno? Hivyo anavyojiona yeye, akae sasa hivi aseme mimi kwa kweli ni mheshimiwa. Halafu na mtizamo mwingine yule mchukuzi yule ambaye katia viraka, wamekuja kwa njia gani? Wana tofauti gani yeye na yule? Halafu jitathmini mwenyewe hivyo utakapojitathmini, lakini swali uliloulizwa au ruhusa uliopewa, chunguza, hebu umeumbwa kwa nini? Mimma khuliqa, kaumbwa mwanadamu kutokana na kitu gani chenye maana sana ukikiangalia. Yeye kaumbwa kwa dhahabu, kwa fedha, kwa almasi, kwa lulu, kwa marjani, kwa kitu gani kikubwa mno kinachomfanya ajivune? Khuliqa min ma'in dafiqin, ni kiumbe ambaye kaumbwa kwa maji tu matovu dhaifu hivi yasiyo na thamani yoyote, yanayotoka kwa njia ya kuchupa. Ndio akatoka yeye. Mwingine akawa mheshimiwa, mwingine tajiri, mwingine msomi, mwingine hivi, mwingine hivi, lakini wote wameumbwa hivyo tu kutokana na maji dhaifu yenye kutoka kwa kuchupa. Alam nakhluqukum min ma'in mahinin, kwani mimi sikukuumbeni nyinyi wanadamu kutokana na maji matovu, yani maji dhaifu yasiyo na maana, yasiyo na thamani kubwa sana. Fajalnahu fi qararin makini, niliyajalia maji hayo katika kizuizi makini, sehemu maalum ambayo imetayarishwa kwa ajili ya kuhimili mabadiliko ya umbile kutoka nutfa mpaka alaka mpaka mudgha, halafu likakamilishiwa hatua kwa hatua mpaka akakamilika binadamu, lakini mbichu. Halafu katoka akaja akakamilisha proses nyingine mpaka akawa baba mkubwa wa miraba minne anayejeuri na ufedhuli wa kusema. Nani kayafanya haya? Hebu chunguzeni kwanza umbile lenu, mlianzaje? Wapi mnatoka? Ndio Mwenyezi Mungu anavyosema, falyanzuri linsanu mimma khuliqa, ai maana yake falyanzuri linsanu, hebu naangalie mwanadamu, fi awali sha'nihi, mwanzo wa kupatikana kwake, mwanzo Wa historia yake, aangalie nadhrata tafakurin wa atibari, uangaliaji wa kumsogezea na kumwongezea fikra na mazingatio, yani afanye uchunguzi. Kwa hiyo wewe mwenyewe hebu jifanyie uchunguzi, unatoka wapi? Ukimuuliza, hebu jinasibu kidogo, wewe ni nani kwani? Kwenu wapi? Mimi kwetu Donge. Donge, wewe mtoto wa nani kule? Baba yangu fulani bin fulani. Mama yako? Mama yangu fulani binti fulani. Kumbe yeye mwenyewe ana baba na mama, na baba yake na mama yake wamezaliwa kama yeye ambavyo kazaliwa. Sasa hii kuzaliwa hii ulianzaanzaje mpaka ukapatikana? Hebu fanya uchunguzi basi. Tunafahamiana eh? Fanya uchunguzi, uchunguzi ambao unaweza ukasogeza fikra zako ukapata mazingatio. Min ayi shay'in khalaqahu Allahu, huyu mtu hasa Mungu kamuumba kutokana na kitu gani? Mbona leo huko miaka 50 iliyopita nyuma ulikuwa wapi? Kwa nini umekuja? Ulikujaje? Hebu jichunguze kwanza, alafu ndio ufanye hiyo jeuri yako. Usiambilike, usifahamishike, usijue jema wala baya, wewe kivyako tu mambo ujiamulie mwenyewe. Hebu chunguza kwanza, alafu ukane kwamba mimi hakuna atakayenifufua, hakuna atakayeniadhibu, hakuna atakayenihoji. Wewe kama nani? Kwani ulianzaje? Hata ushindikane tena mara ya pili. Unafahamu hiyo mada maana yake? Falyanzuru linsanu mimma khuliqa, falyanzuru linsanu fi awali sha'nihi, mwanadamu hebu na ajiangalie mwanzo wake, achunguze mwanzo wake. Kila mmoja anaweza akasogeza fikra zake akachunguza mwanzo wake. Wengine wazee wao wana utamaduni wa kuweka kumbukumbu za picha. Sasa ukienda nyumbani unapewa picha yako ulipokuwa mtoto mdogo, hata nguo huna. Pengine wanaweza kuwa wazee wasinifu wamekupiga ile picha ambayo hata nguo huna, ndio uko hivyo hivyo kihivyo hivyo tu. Hapa huyu ndo Juma, huyu alipokuwa mdogo alikuwa na vituko, wewe huyu kafanya hivi na hivi. Wewe mwenyewe mwingine utayakataa ukiambiwa, kwa sababu sasa hivi huko hivyo, lakini ndiko ulikotokea. Fi awali sha'nihi, mwanzo wake mtu achunguze. Nadhara tafakkurin wa atibari, uchunguzi utakaoongeza fikra zake ukampa na mazingatio. Min ayi shay'in khalaqahu Allah, ajiulize kwani yeye kaumbwa kwa kitu gani na Mwenyezi Mungu? Material gani ilitumika, malighafi gani ilitumika mpaka yeye akapatikana? Khuliqa min ma'in dafiqin, jawabu ikawekwa hapo. Hakuna chengine kikubwa mno cha thamani sana kilichotumika ila huyu mtu kaumbwa kwa maji yanayotoka kwa kuchupa. Ai, maana yake khuliqa min almanii almutadafiqi, mtu yeyote kaumbwa kutokana na manii yanayotoka kwa kuchupa. Manii walikaa watu na starehe zao, basi tu mmoja akajishtukia mambo yamembadilikia, anatapika tapika, siku hizi harusini haendi, maanake hali yake kichwa kinamuuma sana, mpaka mazingira hayo yalipokamilika, wewe ukaja wakasema tumepata mtoto. Sababu ni hiyo tu, manii, maji ya manii yanayotoka kwa kuchupa ndiyo sababu na mwanzo wa kuumbwa kwako. Wewe umekuwa mtu ndio unajivuna, mambo yako unayaweza mwenyewe, huambiliki, hushauriki, kumbe unatokea huko. Alladhi, maji ambayo yansubu biquwatin wa shiddatin, huwa yanamiminwa au yunsabu, yanamiminwa pahala, yanatoka pahala yanakwenda pahala, bishiddatin wa quwatin, kwa tabu na kwa kutumia nguvu. Yani dafiqun maana yake masubun biquwatin wa shiddatin, ni kitu kilichomiminwa pahala kwa kutumia nguvu fulani, na hapo kilipopitishwa kikapitishwa kwa tabu, ndio inapopatikana hiyo tabia ya mchupo, yaani maji ya bomba ya kawaida ya mfereji, sio tunaita mfereji, ndugu zetu wanaita bomba. Maji ambayo yamewekwa au origination yake yamehifadhiwa pahala kwenye mkandamizo maalum, presha maalum, halafu yakawa yanasambazwa yale maji kwa presha ile ile pale yanapotokea, lakini kule yanakosambazwa, kwengine wanakwenda kwenye bomba la inchi 6, mwingine anapita kwenye bomba la inchi 2, mwingine anapita kwenye bomba la inchi 1, na mwingine anapita kwenye bomba la nusu inchi. Yanapotokea pale pale kwa mgandamizo ule ule unaofanana, lakini Yatakavyotoka kwenye bomba la inchi 6 ni tofauti na yatakavyotoka kwenye bomba la nusu inchi. Unanifahamu? Presha ile ile moja, lakini kwa ufinyu tu wa pale yanapopita kwa presha ile inapelekea hapa yamekandamizwa sana na yanalazimishwa kutoka kwa njia nyembamba, basi huwa yana kasi ya kwenda yakaangukia mbali. Unanifahamu? Ndio hiyo maana ya tadafuku, kuchupa kwa sababu ya presha au mkandamizo kwa sababu ya ufinyu wa mahala palipopitishwa hicho kitu. Kitu kingi kinatakiwa kipite mahala finyu kwa kusukumwa, basi lazima kitakuwa kinatoka kwa kuruka. Kwa hiyo pana utaratibu wa kimaumbile ulioandaliwa kwamba hii mbegu ambayo inakuwa ndo chanzo cha huyu mwanadamu ambaye kesho atakuwa mheshimiwa, kesho atakuwa tajiri, kesho atakuwa mwalimu, kesho atakuwa hivi na vile, basi mwanzo wake ndo kaandaliwa, huko ndiko alipotokea. Lakini leo tena yamekuja mabadiliko mengi, kajishtukia yuko hivyo alivyo, anavyojifahamu leo, kawajeuri sasa, mambo anapanga mwenyewe, anasema hakuna wa kumpangia yeye mambo. Hata Mola wake aliyemtoa huko hawana mawasiliano mema, hawaelewani. Asikataze kitu wala asiambie kitu, mambo yake mwanadamu leo anayaweza mwenyewe. Lakini muumbaji ndo anasema hivi, hebu angalie, kwani ana thamani gani huyu? Anatoka wapi? Hebu na achunguze. Kaumbwa kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa. Khuliqa min ma'in dafiqin, ay maana yake khuliqa min almaniyi almutadaffiqi, kaumbwa kutokana na manii yanayotoka kwa kuchupa. Alladhi, manii ambayo yunsabu biquwatin wa shiddatin, huwa yanamiminwa mahala pengine kutoka hapo yalipotengenezwa kwa nguvu na kwenye njia finyu, njia inapita nyembamba, alafu kuna presha maalum inayosukuma hayo manii, inabidi yatoke kwa kuchupa sana, pia yatoke yaende mahala pengine. Ni mekanizmu iliyoandaliwa na muumbaji yafanyike vipi haya majambo. Ukichunguza utagundua hivi ndivyo mwanzo wa kuumba mwanadamu mpya. Mtoto hupatikana hivyo, na wewe ni mtoto kwa wazee wako, huko ndiko ulikotokea. Sasa leo kwa nini ujivune? Kwa nini usiambilike wewe? Kwa nini usikatazike? Kwa nini upewe jambo la tamaa usiwe na tamaa? Na kwa nini ukopishwe jambo la shari usiogope? Wewe nani? Kwa nini usumbue sumbue kiasi hichi? Unafahamu? Inshallah. Watadafaku min arrajuli, huwa yanachupa maji haya kutoka kwa mwanamume, walmarati, na huwa yanachupa kutoka kwa mwanamke vile vile. Maana mbegu za uzazi za kike na za kiume kuna sehemu maalum zinakoanza kutengenezwa. Halafu maumbile pia yanamfanya huyu mwanamke awe na ashki na mwanamume awe na ashki, pengine ndo panachungwa sababu wafanye ile jambo ambalo ndo sababu ya kuumbwa kiumbe mpya. Mwana wako na wanaume ndio wameweka kwa ajili kizazi kiendelee. Sasa zinapotoka hizi mbegu kule zinapotengenezwa, kabla ya hapo zinapokutana, basi ndio huwa kuna hizi taratibu ambazo zinapita kwenye njia za fini fini nyembamba sana. Kwa hiyo kwa mwanamume anatoka hivyo na kwa mwanamke anatoka hivyo. Tena raha zao wenyewe wanapokutana, kila mmoja akashusha, pia pale panapatikana huyu mchupo, huyu kashusha na huyu kashusha, vitu vikakutana hapo, basi pakapatikana fertilization. Mbegu ya kike na ya kiume ikakutana, pakapatikana nutfatu la amshajin, tone mbegu lililokwisha changanyika, limeingia mbegu ya kiume na ya kike ikakaa pamoja, alafu ndio ikawekwa ila fi qarari makin, katika mahala maalum kwa ajili ya kuendelea hizo prosesi nyingine zinazohitajika. Lakini huwa maji hayo yatadafaku min arrajuli walmarati, yanatoka kwa tabia ile ile ya kuchupa, yanapotoka kwa mwanamume na yanapotoka kwa mwanamke. Fatakunu fihi alwaladu biidhnillah, hapo yanapokutana yakishachukuana, basi ndio hupatikana au huanza kuumba mtoto kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ukasikia babake fulani yeye, kwamba huyu fulani palipatikana mambo haya yaliyofanywa kitaalamu na wala msomaji, akapatikana mtoto kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Alafu tena mtoto huyu ndio ajawe mnanguaji, mtoto huyu si ajawe msanii, mtoto huyu kwa Mungu hapelekwi mtu, watu wote wanakwenda kwa wanakotaka wenyewe. Yeye Mungu kajua kuumba tu, lakini hatambulikani na viumbe wake mwenyewe, hawamthamini, hawamuelewi kabisa.
Hawana thamani, watu kivyao na mipango yao, kwa sababu wana akili na wana pesa, lakini muumbaji ndo anahoji, kwani mna thamani kiasi gani nyie? Mnafahamu? Khuliqa min ma'in dafiqin, ameumbwa mwanadamu kutokana na maji yanayotoka kwa kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wataraib, haya maji ni maji ambayo yanatoka baina ya sehemu za mbavu na uti wa mgongo. Yakhruju, yanatoka maji haya min baini sulbi, baina ya kwenye sehemu ya uti wa mgongo, wataraib, na sehemu za mbavuni. Ai, maana yake yakhruju, yanatoka haya maji, yakhruju, yanatoka haya maji, yakhruju hadha alma, yanatoka haya maji min baini sulbi wa azmi sadri, baina ya uti wa mgongo na mifupa ya mbavu. Min arrajuli walmar'ati, kutoka kwa mwanamume na mwanamke. Min asulbi, min arrajuli, yanatoka kutokana na uti wa mgongo kwa mwanamume. Wa min ataraibi fi lmar'ati, na yanatoka sehemu za mbavuni kwa mwanamke. Mwanamke mbegu zake za uzazi zinatengenezwa mbavuni, mwanamume mbegu zake za uzazi zinatengenezwa kwenye spine, uti wa mgongo. Yaani huko ndo kuna tofauti ya kuanza kuumba zile mbegu kabla hazijaingia huko kwenye testis, ambayo hii inakuwa kama store tu, zimewekwa tayari kwa matumizi, lakini zimeanza kuchongwachongwa, zikachukuliwa samples mbalimbali, zikakusanywa ili iunde mbegu ya uzazi huku kwenye spine, kwenye uti wa mgongo, alafu tena ndio inapeleka kwenye testis kama haya tu store ambayo wako watu mara kwa mara wanamwaga tu hizo mbegu bure bure, wenye sabuni haya, wenye mapapai haya, wenye kufanya wanataka hapo wanamwaga tu, lakini kazi imefanywa kutengeneza huko kwa ufundi mkubwa, lakini mfanyaji hajulikani wala haheshimiwi. Maana mpaka hapo kaweka restriction matumizi ya store hii, kawekea mipaka, hiyo watu hawaheshimu. Nasema Mwenyezi Mungu anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, watu wema ni wale ambao wanahifadhi matumizi ya tupu zao. Sikuwaambia wachezee tu hizo, watumie wanavyopenda, la, watafaulu watu ambao wanafanya udhibiti na matumizi mazuri ya tupu zao, wanahifadhi tupu zao, hawazitumii vibaya. Hao ndio watu wazuri watakaofaulu. Na wengi tunafeli wapi? Hapo tu kwenye uchi pakapeleka watu wengi motoni. Illa ala azwajihim, isipokuwa wanafanya matumizi ya uchi kwa wale wenza wao tu wa ndoa. Zauji maana ni pea ya watu wawili, kwamba kwa mume kwa mkewe au mke kwa mumewe, hapo ndo pameruhusiwa. Au ma malakat aymanuhum, au wale ambao wamemilikiwa na mikono yao ya kuume, sheria imewaruhusu kufanya nao mapenzi. Fa innahum ghairu malumin, wakitumia humo sehemu hizo mbili hawalaumiwi. Matumizi ya tupu humo ni halali kwa mkewe au kwa mumewe au kwa yule ambaye sheria imemruhusu. Faman ibtagha waraa dhalika, mtu atakayefanya matumizi ya utupu nje na hiyo mipaka miwili, yaani hapo tena wataalamu wa tafsiri wanasema hapo ndo pamepiga marufuku matumizi mengine yote ya mkono, ya mguu, ya nini, yote yaliyobakia amekataliwa. Mtu karuhusiwa matumizi ya utupu wake ni kwa mkewe na kwa mumewe, au sheria inamruhusu kutumia hapo tu. Faman ibtagha waraa dhalik, mtu atakayefanya matumizi ya utupu wake nje ya hiyo alimopangiwa, faulaika humul adun, hao ni watu waliopindukia mipaka, wenye kutangaza uadui na Mwenyezi Mungu. Lakini leo hili jambo umwambie nani asikie? Imekuwa ndo mila, ustaarabu wa mjini, mpaka mtoto mdogo yuko huru kufanya matumizi ya kiungo hicho anavyopenda mwenyewe. Mungu hajaeleweka wala hajaheshimika, watu hawamfahamu, lakini wanajitangaza kama hivi. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, ai maana yake yakhruju hadha alma, yanatoka maji haya min baini sulbi, yanatoka baina ya uti wa mgongo, min arrajuli, kwa mwanamume, wa min baini sadri, na kutoka kwenye kifua, fi lmarati, kwa mwanamke. Innahu ala rajaihi laqadirun, wallahi, hakika Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kumrejesha binadamu huyu baada ya kufa kwake. Si wanakaa na watu, hakuna kufufuliwa, hakuna hisabu, hakuna chochote.
Mwenyezi Mungu anasema wallahi, aliyoanza kumuumba mwanadamu kutokana